Mtume sallallahu anasema idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, mwanamume akimuita mke wake kwenye kitanda chake, mwanamume akimuita mke wake kwenye kitanda chake akiwa anataka kutekeleza haki yake, falam taatihi, kisha mwanamke yule akawa hakumwendea mumewe, akawa amemuhama na kulala chini au kwenye kitanda kingine. Fabata ghadbana, yule mume akalala hali ya kuwa amekasirika, ameghadhibika, alaiha, tena akamghadhibikia yule mwanamke kitendo chake kile cha kuitwa na kutokufika. La'anatha almalaikatu hatta tusbiha, malaika watamlaani yule mwanamke mpaka asubuhi, yani mpaka asubuhi ingie. Usiku mzima mwanamke yule atambue kwamba atalaaniwa na malaika, sababu ni kwamba ameitwa na mumewe kwenye kitanda chake kisha akawa hakuitika, yani akawa hakwenda. Na hadithi ni sahihi, wameafikiana al-Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin lahuma idha batat al-mar'atu hajiratan firasha zawjiha la'anatha al-malaikatu hatta tusbih. Katika riwaya iliyotolewa Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alayhi anasema atakapolala mwanamke amehama kitanda cha mumewe, la'anatha al-malaikatu hatta tusbih, malaika watamlaani mpaka kukuche, mpaka kuwe asubuhi. Fi riwayatin qala Rasulullah sallam walladhi nafsi biyadihi ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashihi fataba alayhi illa kana alladhi fi as-sama'i sakhitan alayha hatta yarda anha. Mwanamke yeyote ambaye mume wake atamwita kwenye kitanda chake kisha akamkatalia, basi Allah aliyoko mbinguni atamghadhibikia mpaka aridhie kufanya hivyo, yani mpaka yule mwanamume amridhie yule mwanamke. Kwa hiyo mwanamke katika haki zake, mumewe akimhitajia wakati wowote, anatakiwa atekeleze mahitaji ya mumewe, maadamu kamhitajia katika jambo la halali ambalo si jambo la haramu, basi mwanamke anatakiwa atekeleze, na asipotekeleza anaghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akikughadhibikia, hali yako inakuwa ngumu zaidi. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha daa ar-rajulu zawjatahu lihajatihi, mtu mwanamume akimwita mke wake kwa ajili ya haja zake, haki yako. Mkeo yuko jikoni, wewe uko barazani, una haja, unamwita. Hata kama anapika, aache kupika kule, haja akusikilize. Sawa. Sasa kuna wanawake huwa akishakuwa anapika au ana shughuli za kufua huko, utaita mpaka koromeo likatike, hatingishiki pale alipo. Anasema mwenyewe, kwani hanioni kama mimi nina kazi nyingine? Mimi nimekuwa roboti. Na mfano maneno kama haya. Sasa Mtume sallam anaonyesha njia, anaonyesha kina mama njia kwamba hii ni katika haki ya mume. Idha daa ar-rajulu zawjatahu lihajatihi, mwanamume akimwita mke wake, na si haja eti kwamba ni haja kwamba ni kile kitendo cha ndoa, la, haja aina yoyote. Unapika huko, nahitajia kitabu pale kwenye kabati, na kuita fulani, njoo kalete kile kitabu, mashughuli. Na hii ndio kazi yako. Ndio maana sheria ikakukataza kufanya kazi zisizokuwa zako. Asubuhi sokoni, saa 12 ndio unarudi nyumbani. Mume anarudi anataka maji ya koga, hakuna. Chakula lazima hapo kitaliwa saa 4:30, saa 5 usiku, kwa sababu ndio umefika maila dhali. Lakini kama ulishinda nyumbani, shughuli zako unazifanya kwa utaratibu, kwa wasaa na kadha, hautakuwa na shughuli ya kuitwa na mumeo kisha ukasema kwamba mimi sio robot. Robot umesababisha wewe.
Aliyokupeleka sokoni nani? Aliyokuambia uende sui Ilala Ngulu huko Urambo kwenda kurangua bidhaa nani? Ukapanda na wewe maroli, ukakaa kule juu kabisa, upepo unakupepea, ukalala njiani, ukakosa hela ya guest, ukahitajia usaidiwe na mwanaume mwingine, akapatikana mafasida adhima. Nani alikufanya uwe hivyo? Sheria inataka mwanamke alazimiane na nini? Na nyumba yake. Sasa Mtume sallam anasema faltati, lazima mwanamke huyo alioitwa aje amwijie mmewe, wa inkanat ala tanuri, hata kama alikuwa jikoni anakaanga, anachoma mikate au anakaanga maandazi au anasukuma chapati, sababu tanuri ni ile tanuri la kuchomea mikate. Hata kama iko huko, mara nyingi sana hivi vitu vya kuchomwa hivi ndio vitu ambavyo mwanamke anakuwa navyo makini, kwamba akiondoka kidogo kirudi imeungua, atoe kikaango aweke chini akasikilize, na agizo aende, kisha akimaliza aje arudie kwenye chapati yake, arudishe jikoni, akaange, amalize, ampelekee mumewe, mumewe ale.